Kwa hivyo, kwa kuzingatia athari za maafa zinazogharimu maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi zetu, ni lazima jumuiya za nchi zetu za SADC iwe na mipango na mikakati imara ya kupambana na maafa, hasa yale yanayotokana na yanayotokea mara kwa mara. Jitihada hizo zitapelekea kujikinga na maafa mbalimbali pamoja na majanga ya maradhi yanayosababishwa ya milipuko kama tulivyoshuhudia mwaka huu kuzuka kwa virusi vya corona COVID-19 ambayo tayari inaonekana imeenea katika nchi mbalimbali. Na kwa sababu walikabidhiwa rasmi uongozi wa jumuiya hii ya nchi za SADC, nampongeza kwa kuanza vizuri kuiongoza jumuiya hii. Tuko tayari kuzisaidia nchi zetu za jumuiya ya SADC kwa kusomesheni Kiswahili.
Mkutano huu unakuja katika kipindi ambacho nchi nyingi wanachama wa ukanda huu zimekuwa zikiathiriwa na majanga ya asili mara kwa mara na kusababisha madhara makubwa. Sote tunakumbuka madhara makubwa ya ukame yaliyotokea mwaka 2016 ambapo yaliathiri takribani watu milioni 40 katika ukanda wa SADC na kusababisha ukosefu mkubwa wa chakula.
Allow me, Your Excellency, to thank our host, the government of the people of the United Republic of Tanzania, for the warm hospitality and excellent facilities put at our disposal. Recognizing that the United Republic of Tanzania is a union of two parties, Union of Zanzibar and Tanzania mainland, allow me to extend our gratitude to the revolutionary government and people of Zanzibar for their generosity since our arrival in this stone town of Zanzibar.